Majina naitwa Juma Rashid Ali, natoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Idara ya Maendeleo ya Vijana. Kwa nafasi yangu ni afisa uwezeshaji vijana kiuchumi. Nimefurahi kwanza leo kuwa nanyi hapa katika ukumbi huu wa Julius Kambarage Nyerere International Convention Center, ambapo tupo tangia juzi siku ya Alhamis na leo tunaelekea kuadhimisha, kwa sababu tuna maadhimisho ya siku ya amani na usalama. Kwa hiyo tumepata fursa ya kukaa na vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kujadili na kuangalia namna gani vijana wanaweza kushiriki katika kudumisha na kuitunza amani na usalama. Tukikumbuka kwamba amani na usalama ni tunu muhimu ya taifa, kwa sababu ni wajibu wetu, ni jambo ambalo tumerithishwa na viongozi wetu waasisi wa nchi hii, hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia hayati Mzee Abeid Amani Karume, ambao kwa pamoja katika spirit ile ile ya kuleta amani na usalama wakaona kwamba ipo haja ya kuunganisha nchi hizi mbili na tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kipekee kwa dhati kabisa pia ni wapongeze viongozi wetu wa kitaifa, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kuendeleza na kusimamia amani na usalama wa nchi hii. Kwa kweli sisi kama vijana tuna kila sababu ya kujivunia. Kwetu sisi tunasema kwamba wao ni mfano wetu wa kuigwa, na tuna wajibu wa kuwaenzi na kuwaunga mkono kwa nguvu na jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kudumisha amani na usalama kwa lengo ya kuletea maendeleo ya taifa hili. Kwamba vijana wana kama ni sehemu kubwa ya jamii, kwa sababu taifa letu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyoisha ni kwamba ni percentage kubwa kulinganisha na kundi jingine lolote. Kwa hiyo kama vijana, taifa la leo, hatusemi kwamba ni taifa la kesho, taifa la leo ambalo linajenga taifa la kesho, wana wajibu wa kudumisha na kulinda amani na usalama. Pia niwakumbushe kwamba tukielekea kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tuna wajibu kama vijana wa kuhakikisha kwamba hatushawishiki wala hatushawishiwi kwa namna yote ile kuingia katika uvunjifu au vitendo vya uvunjifu wa amani na usalama. Tukumbuke kwamba amani ikitoweka, basi hatutokuwa na raha ya nchi yetu. Tanzania tunajivunia kwa sababu ni nchi ya amani, ni nchi ambayo ya kuigwa kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo tuna haki, tuna wajibu, tunatakiwa tuwe na nguvu ya kuilinda amani hii kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tushiriki katika uchaguzi, tuchague viongozi wetu, tushiriki katika kampeni, lakini tushiriki kwa njia ya amani na usalama. Amani ikipotea hakuna maendeleo, amani ikipotea hakuna elimu kwa vijana, amani ikipotea hakuna afya kwa vijana, amani ikipotea hakuna ustawi kwa jamii yoyote, yani kwamba kwa rika yoyote, iwe ni watoto, vijana wenyewe, wazee na kadhalika. Kupiga kura ni haki ya Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kijana wanayo haki hiyo ya kujitokeza kuchagua viongozi ambao wana maono ya kuiondosha Tanzania katika hatua moja kuipeleka hatua nyingine mbele. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba ninarejea tena kusema kwamba vijana tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tuchague viongozi ambao tunahisi kwamba watatuletea maendeleo mazuri, viongozi ambao wana maono makubwa sana ya kuilinda na kuitetea Tanzania, kwa sababu Tanzania ndio nchi yetu. Sasa vijana tuhakikishe kwamba tunatumia nafasi hii muhimu kabisa ambayo tutaipata tarehe 29 kuhakikisha tunachagua viongozi ambao wameelezea sera zao nzuri na wana maono ya kuitakia mema taifa letu la Tanzania.
Hili ni Shengoma, mimi ni balozi wa amani kutoka Global Peace Women. Lakini pia ni kijana kama mnavyoniona na kama tunavyojua tarehe 21 Septemba ni siku ya kuadhimisha siku ya amani duniani, lakini sisi kama vijana tulianza tangu juzi, jana na leo ndo tunahitimisha. Na katika Kufanya hayo yote, sisi kama vijana kupitia kauli mbiu ya Youth for Peace, Act Now for a Peaceful World, tumefanya mambo mbalimbali ikiwemo majadiliano mbalimbali ya kuangazia mambo ya usalama mitandaoni, lakini pia masuala ya nafasi za uongozi na maamuzi kwa vijana, lakini pia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sisi kama vijana tumejadiliana mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo tumeviongelea pia ni masuala ya sera ya maendeleo ya vijana, lakini pia tunashukuru sana tumepata support kubwa ukiachia tu mbali ya NGOs, lakini upande wa serikali kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar visiwani, ambapo sisi kama vijana kwanza tunashukuru uongozi wa serikali ya Mama Samia kwa namna ambavyo amekuwa akitutendea makuu, kwa sababu tunavyoongelea masuala ya amani na usalama, vijana, amani na usalama, tunaongelea swala la uchumi, ambapo huko mama pia ameupiga mwingi sana. Sasa hivi vijana wanapokea mikopo hiyo ya 10%, ambapo vijana tunapata 4%. Mama amemwaga bilioni zaidi ya 60 kwa mwaka 2025, ambapo kwa sisi vijana tunapata zaidi ya bilioni 30. Kwa hiyo kwa sisi ili tudumishe amani kiukweli lazima mifukoni pia pacheke. Kwa hiyo kwa upande huo sisi kama vijana tunasema Oktoba tunatiki, lakini ukiachilia mbali na hayo, yako mengi ambayo sisi kama vijana tumeyaona pia hata katika hizi sera mbalimbali za wagombea. Mimi binafsi nina interest na Mama Samia kwa sababu mimi binafsi Oktoba nitatiki, katika mantiki ya kwamba mambo ambayo yameahidiwa yanatugusa vijana moja kwa moja, na kwa sababu yanatugusa moja kwa moja automatically tunaenda kupata hiyo, tunaenda kuwa chachu ya kujenga taifa lenye amani na upendo, katika mantiki ya kwamba ukisema Mama Samia atajenga kila wilaya kutakuwa kuna mtaa wa kibiashara, manake wafanyabiashara wakubwa, au ukiangalia kitakwimu tunaonyesha 65% ni vijana hapa Tanzania. Kwa manake sisi ndio tutaenda kucheka mifukoni. Ukiambiwa katika swala la elimu tunaenda kutakuwa kuna mazungumzo kati ya serikali na wanaomiliki vyuo kuanzia VETA, vyuo vikuu, kutakuwa kuna hiyo kuvunja hiyo gap kwamba unachokisomea ukija mtaani unakuta ajira pia ipo. Kwa mantikio itapunguza ili wimbi la kutokuwa na ajira mtaani. Kwa hiyo kukiwa kuna hiyo bridge ya hiyo gap hapo, automatically vijana hatutakuwa tunazunguka mitaani au hatutakuwa tunaita migomo kwenye mitandao, kwa sababu tunachoenda kukisomea ndicho ambacho nikija mtaani ajira yake naikuta.
Jina naitwa Sylvia Mkomwa, ni balozi wa amani, lakini pia ni mwakilishi wa vijana kutoka Tanzania katika kamati shauri ya Umoja wa Afrika kupitia ofisi ya vijana ya Umoja wa Afrika. Na katika vitu ambavyo nakichagiza kupitia baraza hilo ni kuhakikisha kwamba nachagiza masuala ya ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani katika level ya Afrika, lakini pia katika level ya kidunia. Na kama kijana ambaye nimekuwa nikishiriki mkutano huu kama mjumbe, lakini pia kama mshiriki, huu ni mwaka wetu wa pili, na tumeona jinsi gani toka mwaka jana na mwaka huu tumeweza kupata ushirikiano mkubwa kutoka serikali, taasisi zisizo za kiserikali, lakini wanajamii na vijana wenyewe kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunachagiza huu ushiriki wa vijana katika ujenzi wa amani. Kwa miaka mingi vijana wa Kitanzania tumekuwa tukishiriki mikutano mingi sana ya ajenda ya vijana katika nchi nyingine, katika level ya East Africa, lakini pia kidunia. Lakini kwa sasa ajenda ya vijana kwa amani na usalama hapa Tanzania tayari tuna platform yetu ambayo ni hii Youth for Peace Agenda, lakini pia ambayo inatusaidia na sisi kama nchi na vijana kukutana, kuchagiza na kudiscuss masuala mbalimbali ya jinsi gani kama vijana tutakuwa mstari wa mbele katika ushiriki katika ujenzi wa amani. Lakini tukiangalia Tanzania kama nchi katika level ya Afrika, Afrika Mashariki, lakini kidunia tumekuwa tukionekana kama ni nchi ambayo inaendeleza amani, na watu wamekuwa wakituheshimu kwa hilo, na hata kupitia rais wetu tumeona amekuwa akiwa mwenyekiti wa kamati mbalimbali za masuala ya amani katika nyanja za Kiafrika, hususan katika nchi zetu jirani, katika kuendeleza hii ajenda ya amani. Kwa kama vijana tutahakikisha tutaendelea kuweka huo msimamo, lakini pia tutaendelea kuleta picha nzuri kupitia nchi yetu na pale ambapo tunakuwa ndani na nje ya nchi yetu, kuwa mstari wa mbele, kuwa mabalozi wa ujenzi wa amani katika jamii yetu.